Kati ya Gonyayo wengine hadi tulitingwa, lakini tukajichocha vinasti. Kama tulikuwa tunatuna kanenge na masos walikuwa na kafunga, sivyo? Na ndio maana hakuna haja ya kujitupa rada. Nikifanya nikimimi nikikafunga maboys, haki ya Mungu nawaambia kwa maboys wote wangu watakuwa inadi. Sina gedhaa move, nirushieni yako kavot, halafu tujue inakuwa namna gani, na sina mbrcha sawa.
Sasa maboi, mimi nikikamu huko kwa area niwabebe na moti na nitakuwa na masonyi kama watano.
Bwana Principal, Hiyo ni sheng ya kitambo.
Ndio.
Siku hizi haitwi moti, inaitwa na wabeba na ndai, alafu haitwi masonya.
Na masonya.
Mapolisi siku hizi haitwi masonya, wanaitwa mambanga.
Nitakuseti viboko 18 kukuseti, manake sasa hiyo haina muadhara, na ukiniletea mahoho nitakuhoriroriwa.
Kati ya James Opondo, Raphael Tuju na 11 the Principal, nani mkali kwa hicho kilugha cha Sheng?
Natangaza kuvaa hii siti ya uprezo hapa Kenya. Najitolea kuwa prezo juu nataka kutoa hii nchi yetu kwa siasa za tenee na za ukabila. Kabila langu ni Mkenya. Na understand challenges za kuwa mtoi mless na wazazi wasio masonko na kusaka job bila makone na wasee wa bigi wa kunitetea. Natambua pia challenges za kuset up na kurun business ndogo. Naelewa vipoa story ya kudoze bila kumanga na kusota. Nimepass through hii life, so na feel. Kama MP nilitry hard sana kuwakia constituency yangu vipoa, na kwa ministry yangu nilisimama gangari nikiwakia hii nchi bila uoga. Tena sikutumia post ya mine kujisort na corruption. Hii ni rekodi najipamba nayo tena sana. Na believe kwamba tukiwork pamoja tunaweza kuchange hii nchi yetu na kuifikisha place farthest yenye umoja, maendeleo na peace more best. Stand yangu na actions zangu ni za kuaminika.